Mtazamaji, asante kwa sapoti yako ambayo umeendelea kunipa katika masuala mbalimbali ya uchambuzi, lakini pia tunaongezeana vitu vingi katika kupitia maoni yako ya comment selection hapo, lakini pia na baadhi wamekuwa wakinipigia simu kubadilishana mawazo na kuongezeana maarifa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya siasa. Kama ujuavyo, kwa sasa siasa zinaendelea katika nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo mwezi wa 10 mwaka 2025. Kumekuwepo na tuhuma nyingi za baadhi ya watu kuhusiana na masuala ya rushwa. Hivyo watu mbalimbali wameendelea kutuhumiana, lakini tujue kipo chombo maalum ambacho kinashughulikia masuala haya ya rushwa, nacho si kingine lake jina ni TAKUKURU. Kupitia Digital ama Nipashe Digital jana imetolewa taarifa kwamba huko katika mkoa wa Mbeya baadhi ya wagombea, wapambe na wajumbe wameendelea kushutumiana kuhusiana na masuala hayo ya rushwa, lakini TAKUKURU tayari imechukua hatua kwa namna moja ama nyingine. Naomba nikusomee taarifa ya Nipashe Digital ambayo imezungumzia swala hili la tuhuma za rushwa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika mchakato wa kuelekea kuwapata madiwani pamoja na wabunge. Taarifa hii inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mbeya imesema imepokea malalamiko mchanganyiko ya baadhi ya wagombea, wajumbe na wapambe, kila mmoja akimtuhumu mwenzake kwa rushwa. Taarifa inasema na kunukuu kwamba hadi sasa nachoweza kusema wajumbe hatujawahoji, baadhi ya wapambe na wagombea tumewahoji, ila kwa sasa sitataja idadi hadi uchunguzi utakapokamilika. Tuhuma zilizopo, baadhi ya wajumbe wanatuhumiwa kuomba rushwa na hakuna anayeshikiliwa. Nukuu hii inaendelea pia kwa kusema, tunaendelea kukusanya ushahidi. Tumepokea malalamiko kwamba wamepokea rushwa, wengine wanaomba rushwa, wamepokea kupitia simu zao za mikononi, amesema mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Magela Ndimbo. Aidha, amesema TAKUKURU inafanya kazi kwa weledi na kwamba wanapambana na rushwa kwa kuzingatia utu wa mwanadamu. Hadi tupate ushahidi ndipo tutasema. Kwa sasa kilichopo mezani kwangu ni tuhuma mchanganyiko. Tukikamilisha tutachukua hatua, ila tupo stage nzuri sana hadi sasa. Pamoja na kuendelea na hatua za awali, tutaziarifu mamlaka za juu, amesema. Anasema kwamba mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu kwa ubunge na udiwani ulianza Juni 28 mwaka huu na kukamilika Julai 2 mwaka 2025 na kufuatiwa na vikao vya kuchuja ambavyo vinaendelea na vitakamilika mwishoni mwa mwezi huu. Kisha wagombea watatu watakaopitishwa katika kila jimbo na kata watakwenda kuomba kura kwa wajumbe. Taarifa hii inasema mchakato wa kupata majina ya wagombea udiwani na ubunge utakamilika Agosti mwaka huu. Chama cha Mapinduzi kilieleza kuwa waombaji wa nafasi za udiwani na ubunge ni takribani wanachama 20,000. Imeandikwa na Salome Kitomari. Nipashe Mwanga wa Jamii, Nipashe Digital, miaka 30 ya kupashana habari. Hii ni taarifa kutoka katika Nipashe Digital ambayo inaeleza kwamba katika mkoa wa Mbeya baadhi ya watu kadhaa wanaendelea kutuhumiana kuhusiana na masuala ya rushwa, na pia kumekuwa na taarifa kwamba baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya hawakuweza kuingia kwenye kujadili majina ya wagombea kwa sababu walikuwa wanatuhumiwa. Na ikumbukwe kikao hicho kiliongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye alifika katika mkoa wa Mbeya na kuongoza kikao hicho cha mapendekezo ya majina ya wagombea wa nafasi za ubunge katika mkoa wa Mbeya. Mtazamaji, wewe una maoni gani kuhusiana na mambo haya Ya tuhuma za rushwa katika chaguzi zetu za kuwapata waitwao viongozi ama wawakilishi wa wananchi wetu. Karibu kwa maoni yako.